Mbaya kwa Kizz Daniel, star wa muziki kutokea nchini Nigeria. Hii ni baada ya kukataa kutumbuiza katika show ambayo alipaswa kuifanya usiku wa kuamkia leo Agasti 8, 2022 jijini Dar es Salaam. Kizz Daniel alitua jana usiku tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na dhumuni kubwa la kutua nchini Tanzania lilikuwa ni kutumbuiza katika show ya Summer Amplified ambayo ilikuwa inafanyika pale Warehouse, zamani inafahamika kama Next Door Arena. Pamoja na kutua nchini Tanzania, Kizz Daniel hakutokea kwenye show hiyo, na kwa taarifa zilizopo chini ya carpet ni kwamba jamaa alisahau begi lake la nguo nchini Kenya, so akawa anahitaji nguo zingine, na hata pale ambapo walipomtafutia nguo aligoma pia kutokea katika show hiyo. So uongozi mzima wa Straight Up Vibes ambao ndio waandaaji wa show hiyo waliweza kuripoti kwa jeshi la polisi, na leo hii Kizz Daniel amewekwa mikononi mwa polisi, yani amekamatwa na polisi. Of course Rick Media tulipata taarifa ya kukamatwa kwa Kizz Daniel na tulifika eneo la tukio ambapo ilikuwa ni hoteli ya Rotana iliyokuwa jijini Dar es Salaam pale Posta, na baada ya kufika pale kweli tuliona Kizz Daniel akiwa anakamata kama vile ambavyo anakamatwa, kama vile ambavyo video hii unaiona inavyoenda. Lakini kwa story ambayo ilikuwa chini ya carpet ni kwamba unaambiwa baada ya polisi kufika pale, Kizz Daniel huwa anatembea na kaka yake. Baada ya polisi kufika pale kuhitaji kumkamata, nasikia kaka yake akajitokeza akidai kwamba yeye ni Kizz Daniel. Of course amefanana, so jamaa akakamatwa akawekwa kwenye kalandinga. Uongozi wa Straight Up Vibes wakashtuka, bwana huyu sio Kizz Daniel, Kizz Daniel mwenyewe yuko ndani. Ikabidi polisi tena waende wakamkamate huko hotelini, na of course walifanikiwa hilo, wamemkamata wamemtia kwenye kalandinga lile lile yale yale ambayo sisi wengine watu tunapanda bana. Of course imekuwa ni story moja kubwa sana, hata upande wa Nigeria wamekuwa wakilalamika kwa kile ambacho anakifanya Kizz Daniel, kwa sababu anachafua taswira ya muziki wa wanamuziki wa Nigeria, kwa sababu si mara ya kwanza Kizz Daniel anafanya hivi. Hii ni mara ya tatu sasa. Kuna mara nyingine alichelewa kupanda kwenye show, wakati mwingine alishindwa kuperform. So anaonekana kama ni mtu fulani ambaye ni mtu ambaye ana misbehave sana inapokuja kwenye swala zima la biashara ya muziki wake. So story kubwa ndio hiyo ambayo ina trend sana. Unaweza ukacheki hizi video pia jinsi ambavyo hali ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Rick Media kamera zetu zilikuwepo pale kuhakikisha kwamba hakuna tukio hata moja linakupita mpaka kukamatwa kwa Kizz Daniel. Drop comment yako pia hapa chini, hii inakufundisha nini, lakini pia inaweza kuwa somo gani kwa wasanii wetu wa nchini Tanzania.